Sana.
Mambo ni bulbul.
Mambo ni bulbul, mambo ni raha kwa kwenda mbele.
Bwana mnyama anazidi kutakata kwenye sajili na kandarasi mbalimbali kuelekea msimu ujao. Nathaniel Chilambo, mali mpya ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi, Simba sasa.
Ni usajili wa kidigitali wanaita. Usajili wa digitali. Ni usajili ambao kwa nje unaweza kuona kwamba sio, ila kwa ndani una manufaa makubwa sana. Maana ni plani ya mwalimu mwenyewe. Ni plani ya mwalimu, sababu mwalimu ndo kasema niletee huyu, niletee huyu, niletee huyu. Kama alivyosema Kasali abaki, kama alivyosema kwamba namtaka Chilambo, haya. Kama alivyosema namtaka na. Kwa hiyo wachezaji wote ambao ameagiza yeye ndo kaletewa. Hakuna mchezaji aliyesajiliwa na kiongozi wala mtu. Wachezaji wote kawasajili yeye mwenyewe. Yeah.
Hawa ni wachezaji ambao mnawahitaji kweli.
Foreigner ambao wametoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo hana ile oga, hana ile wasiwasi, hana ile kuhamaki, lazima atakupa kitu tu kwenye timu yako msajili mchezaji ambaye ni Mtanzania ambaye tayari amecheza kwenye ligi ya Tanzania. Si unanielewa eneo hilo? Kwa hiyo leo ukimchukua Kevin National ukamleta Simba, ukamchukua Chilambo ukamleta Simba, hakuna atakachoshangaa, ni yale yale wakati yuko Pamba. So Pamba pale ulikuwa na professional wengi tu. Si umeelewa? Na kacheza na Simba, kacheza na Yanga. Kwa hiyo kitu gani ambacho kitakuwa kinamsumbua? Kwa hiyo sasa Watanzania wana ile tabia ile ya zamani mpaka leo haijawatoka kwamba mchezaji lazima atoke Ivory Coast.
Wanadhana hiyo.
Atoke Ivory Coast, atoke Nigeria, atoke Kameruni, wanasema naam tumepata mchezaji. Kumbe kuna mchezaji yeye yuko Namungo tu, ni bonge la mchezaji. Kumbe kuna mchezaji anatoka Kagera Sugar tu, bonge la mchezaji. Tunaanza kuprove kwa nani? Tunaanza kuprove kwa Kibabage, tunaanza kuprove kwa Kagoma, kwa Selemani Mwalimu, umeelewa? Mpaka kaenda Wydad na amerudi. Na nikwambie kwa dunia leo hamna striker kama yule. Hamna striker kama Selemani Mwalimu.
Dunia leo
hakuna striker kama Selemani Mwalimu. Yaani ujue hii nataka uwe ufundi sana. Ndio maana mwalimu wa Simba mimi namkubali sana, ni mwalimu mkubwa sana.
Steven Barker.
Ya. Alimchungulia hivi akasema huyu nataka niendelee kuwa naye. Ila aongezewe nini? Aongezewe mtu. Ni mtu ambaye akamsaidia sana Steve Barker mechi za mwisho. Yaani kipindi cha raundi ya pili au kipindi cha pili kamsaidia sana yule bwana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametamani kuwa naye. Kipa wa Simba. Watu walikuwa wanamtaka kip unaita nani? Pipi Kamara sijui.
Kamara, yes. No, Pin Pin Kamara.
Kamara. Lakini je, ukimwangalia ndani ya Simba alisaidia Simba nini? Sababu watu wanaenda kwa takwimu. Kubaki kwako ulisaidia Simba kitu gani? Watu wanasema mzuri, lakini alisaidia Simba nini?
Ndio Simba ambaye aliwezesha kufika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho.
Nikueleze kitu bwana. Siku zote bwana, mpira ni makombe. Leo hadisiwi Argentina. Leo anahadisiwa nani? Spain. Umeona bwana? Unaweza kujua mpira ni makombe. Finali Yanga kacheza sana lakini bado hadisiwi. Mamelodi ndo kachukua. Simba kacheza finali sana lakini kachukua nani? Berkane. Kwa hiyo ubingwa ndo kila kitu. Uchukua ubingwa ndo unasema kwamba ndo umefikia utopu wa mpira wa miguu. Si issue ya kusema eti mimi mtu fulani kanisaidia hivi. Kombe. Kasari kaleta kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kasari kaleta kombe ambalo tulipoteza miaka 4 iliyopita. Kalileta yeye akiwa kipa. Hata katika leo kaambiwa haya, chagua kipa mzuri ili upate max. Ukimchagua tu Kamara umefeli. Huyu kwamba ameleta nini? Huyu kaleta kombe, kaleta hivi. Ndio fact ya mpira. Kwa hiyo leo hii mwalimu wa Simba kitu ambacho alichofanya kumbakisha mwalimu. Nani mwalimu? Kumbakisha Selemani Mwalimu aliona mbali, kumbakisha kipa wa Simba aliona mbali. Sasa Simba haijameguka. Simba ni ile ile. Kwa hiyo mwalimu ataishia pale, ataanzia pale alipoishia. Umeona?
Pale kwenye finali alipoishia.
Alipoishia.
Ndipo atakwenda kuanzia ramani zake.
Ya. Hata leo wasajili hawataanza. Hawataanza.
Kina Kevin Nash.
Wote hawataanza. Ataanza na hao ambao tayari washaingia kwenye mfumo. Hawa wataanza kuingiza taratibu wazoe nini?
Mfumo wake. Si umeelewa? Ndio maana unakuta mwalimu wa Simba kitu alichofanya safari hii ametafuta wachezaji wachache. Si umeona?
Nakuelewa.
Simba imeenea kila kona. Simba inaburudisha.
Ndio.
Yanga wenzetu wanachofanya wao wanaenda kuanza upya kwa sababu wanaacha karibu 7 wa maforena. Sisi tunaongezea tu aliyetoka Simba nani? Kwenye ile first 11 hakuna aliyetoka. Kibisawala bado yupo, Aura bado yupo, Libasse bado yupo, Chama bado yupo, Selemani Mwalimu bado yupo, Kagoma bado yupo. Uone kwamba watu watateseka sana. Sasa leo National unamuongezea. Bado hujakaa vizuri unamuongezea na Chilambo. Bado hujakaa vizuri unamuongezea na Peter Shalulile. Peter Shalulile sijui yule.
Peter Shalulile.
Unamuongeza.
Unafichua kodi kumbe. Amesha sign Simba.
Na Mzanzibari naye anaongezwa. Haya, Sasa unakuta sasa mwalimu atakuwa anapata tabu jinsi ya kupanga timu. Narusha
Peter Shalulile ni mnyama.
Hiyo habari za kuuliza tena hizo. Sasa niambia kwa Simba hii itakuwa vipi? Anaenda mpaka half time dakika 87 inabidi aingie mwalimu. Mwalimu naye anakuja na goli lake. Umeona Simba hiyo? Sababu jamaa ana tabia moja kushangilia na kushangilia kwenye bendera kule, alafu kachomekea. Muda wote. Simba watapata raha mwaka huu. Mfumo wa mwalimu wa Simba ulikuwa unahitaji sana striker, ila analazimisha kutokana na wakati. Wewe umeona ligi utakayoendesha bila striker na timu ilikuwa inashinda. Mfumo ule ni hatari. Mfumo ule ili ujue hivyo waulize Yanga watakueleza. Waulize mabeki wa Yanga watakwambia ule mfumo ule ni hatari. Ndani ya dakika 10 Yanga kala chuma mbili. Umeona bana? Kila saa watu hao hapa. Kila saa watu hao hapa. Libasse akaingia, Oura akaingia, wote wanaingia katikati. Alafu Kibisawala bado anapigiza pembeni. Bado Chama anafinya, anakupa wewe unachotaka kwa sababu Chama anachofanya yeye, anafinya anakupa unachotaka wewe. Ah, wewe hujanielewa bana.
Nakuelewa vizuri.
Chama tabia yake anafinya, anakupa unachotaka wewe. Mzee anazeeka na utamu wake Chama. Ah, acha kabisa wewe. Anafinya, anakupa unachotaka wewe. Akupe ya pembeni, akupe ya winga, akupe ya katikati, bwana maliza. Mzee wa assist. Yule bwana achana naye.
Chama wewe.
Alafu katokea tena kuna mpangilio ulipendeza sana kwenye ligi yetu kati ya Kibisawala na Chama. Chama ana dash kama anaenda, alafu anatulia. Umeona bana, Kibisawala aende kwa sababu sitakuwa offside. Alafu anatanguliza ule mpira sasa.
Hapana, mnyanyulia huko.
Chama sana anajua ana speed, anamwambia haya nenda bana. Akiona vipi anamwambia wewe tangulia. Wewe nenda kafanye manuva pale pale usitembee, alafu mimi nitakuletea mpira. Ah, wewe unielewe hiyo kodi inapokaa vizuri.
Nakuelewa hiyo kodi. Hiyo ni ya Chama na ya Mpanzu.
Hiyo ni Chama na Kibisawala Mpanzu. Kwamba Chama kwa sababu wewe huwezi kwenda kasi, wewe nenda eneo la tukio alafu nakuletea kitu. Alafu wewe nyungurika unavyojua, piga unavyojua wewe. Chama ndo akapata umaarufu sana kwa kupita Kibisawala. Bado hujanielewa kaka.
Nishakuelewa hiyo kodi. Simba mpaka likatokea lile goli.
Ila tuliadisili italeta vurugu. Leo liache vile kama lilivyo. Kumbe kwenye mazoezi ile walifanya sana. Sana walifanya ile. Lete. Lete. Lete siku ile Yanga sasa ngoja tujaribishe tena. Imo. Jamaa kanyosha mkono kafanya hivi.
Chuma inahesabu. Bwana, umewaona majirani zenu Young Africans wanasajili.